Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, utoaji wa huduma za afya kwa watoto chini ya miaka 5 wakiwepo watoto njiti kwa vituo vyote vya serikali na vile vya binafsi vilivyo na ubia na serikali ni bure na ni takwa la kisera. Mheshimiwa Naibu Spika, ukamilishaji wa mswada wa bima ya afya kwa wote utamaliza utata huu kwa wananchi wanaotibiwa katika vituo binafsi vya kutolea huduma za afya.
Mheshimiwa Hokororo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niulize maswali madogo mawili. Kwa kuwa katika majibu yake ya msingi amesema matibabu ya watoto njiti hayatozwi, lakini kwa kuwa mpaka sasa huduma hizo zinatozwa, je, serikali iko tayari kurejesha fedha ambazo wazazi waliojifungua watoto njiti walizitoa? Kwa sababu ninayo madai ya mama anayedaiwa 1,800,000 katika hospitali ya Muhimbili. B, je, kwa kuwa watoto njiti wamekuwa na changamoto mbalimbali za kiafya zinazowakosesha pengine kuendelea kuishi vyema sawasawa na watoto wengine, serikali iko tayari kufanya mapitio ya likizo ya uzazi kwa wazazi wanaojifungua watoto njiti?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, nijibu maswali yake mawili kama ifuatavyo. Moja, nitoe agizo kwa hospitali zote, lakini vile vile mfuko wetu wa bima ya afya kwamba swala la watoto njiti, kama ni mama amejifungua na mtoto njiti au wakati wowote, bima ya afya iweze kumhudumia kama ni mwenye bima ya afya. Lakini kuhusu kwamba wakizaliwa kwenye hospitali zetu zote watibiwe bure. Lakini Mheshimiwa Hokororo amesema, je, serikali iko tayari, kwa sababu ana ushahidi wa hospitali ambao wanatoza. Ninakuomba Mheshimiwa mbunge, nikishakaa uje unionyeshe, alafu tufuatilie nini kilichotokea. Siwezi kukuambia kwamba zitarudishwa, lakini tutampata anayefanya hivyo na tuweze kumpa maelekezo mazuri ambao halitajitokeza tena hilo swala. Lakini la pili, swala la sheria ya likizo, hilo sasa la kisheria, sio swala la Wizara ya Afya, lakini nimeshasikia kuna harakati hizo zinaendelea na kuna majadiliano ndani ya serikali kuona hilo linafanyikaje. Lakini tungojee hayo majadiliano ndani ya serikali, alafu yakifikia mwafaka tunaweza tukajua nini kitakachofanyika. Lakini hilo sio la swala la Wizara ya Afya peke yake, linahitaji maswala mengi, utumishi, Wizara ya Katiba na mambo mengine.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.